Musa alipokuwa amepanda kule mlimani, alikuwa ameenda kuchukua sheria za Mungu, na sheria za Mungu ziliandikwa kwenye vibao, ziliandikwa kwenye mawe, ziliandikwa kwenye vitu ambavyo vinaonekana, lakini lilikuwa ni agano ambalo ili waweze kuwa na Mungu mahali popote, ilibidi watunze amri zote katika sanduku la agano, watunze amri zote katika mazingira ya kuonekana. Sasa agano jipya, Mungu anasema agano naloagana na ninyi leo, sheria zangu zitakaa katika nia zenu. Kwa maana yake nia yako, ile dhamiri ndiyo ambayo inatakiwa iwe imekaa au imekalisha sheria ya Mungu. Kwa hiyo unapotaka ufanye jambo lolote lile baya, sheria ya Mungu inakwambia hapana. Ndani ya moyo unasikia kuna hukumu inakuja, unasikia kuna dhamiri inasema hapana, haitakiwi kufanya hivi. Unapotaka uondoe uaminifu mbele za Mungu na mbele za watu, kuna kitu kinakuja ndani ya moyo kinasema hapana, haitakiwi uondoe uaminifu huo, lazima uwe mwaminifu, lazima usimamie uaminifu. Na ndio agano ambalo Mungu anaagana na sisi leo.